I want you to understand the gravity of this.
Nilitaka upate kuelewa uzito wa haya.
We will do healing service even tomorrow.
Tutakuwa na ibada
Today in the morning.
ya uponyaji hata asubuhi ya leo.
But this one here that I said,
Lakini hii hapa niliyoisema, hii ni mnyeti sana.
this is very critical. That's why I wanted to talk to you about this.
Ndio sababu nilitaka nisemezane nanyi kuhusu hii.
Watch out, church.
Chunga sana kanisa.
Watch out, somebody.
Makinika mtu.
When the wedding of the Lamb of God takes place,
Wakati ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu inafanyika,
did you hear what the souls were saying under the altar?
je, ulisikia kile zile roho na nafsi zilikuwa zinasema chini ya madhabahu?
Oh Lord,
E Bwana,
the true and faithful one,
mwenye ukweli na wa haki, uliye mtakatifu na wa kweli,
holy and true, when will you come to judge the earth so you can avenge our blood?
utakuja lini kuihukumu dunia ili utulipizie kisasi damu yetu?
Did you hear the response of the Lord?
Je, ulisikia kuitikia kwa Bwana?
Did somebody hear that response?
Je, mtu alisikia hiyo mwitikio?
He said, oh, hold on a little while,
Alisema, ngojeni kidogo tu,
because there are a few more who are supposed to be killed like you,
maana wapo wengine wachache zaidi ambao lazima wauawe kama ninyi,
so I can complete the number.
hivi kwamba hiyo hesabu ikamilike.
You don't want to enter the tribulation.
Haungependa kuingia katika dhiki.
You stand with Christ
Nasimama na Kristo
in the tribulation.
katika dhiki,
You must be killed
lazima uuawe
to fulfill the Bible.
kutimiliza Biblia.
I go from place to place, town to town.
Naenda toka mahali hadi mahali, mji hadi mji.
Repent, repent Kenya, repent Canada, repent Germany, repent Uganda, Tanzania, repent Rwanda, repent South Africa, oh, repent Malawi, repent Chile, Mexico, repent. Am I crazy?
Tubuni, tubuni Kenya, tubuni Canada, tubuni Chile, tubuni Malawi, tubuni Uganda, tubuni Tanzania, tubuni Chile. Je, mimi nina vichaa kuambia hivyo kila mara?
It is love.
Ni upendo,
It is a blessing to even hear me.
ni baraka hata kunisikia.
Many countries,
Nchi nyingi, mataifa mengi,
many nations. I go to the capital city.
ninaenda kwa miji mikuu,
I do a meeting for 3 days
nafanya mkutano kwa kipindi cha siku 3 na kuondoka.
and leave. Kenya say, oh, I'm waiting when you will come to my village.
Kenya sema, nangoja siku ile atakuja kijijini mwangu.
Oh, Kericho is very far from me.
Kericho ni mbali sana kutoka kwangu.
Lord,
Bwana,
here is so much fire.
hapa kuna moto mwingi,
Just send me a little drop of water.
hebu nitumie tu tone kidogo la maji.
Lord, okay, please, if you can't do that,
Bwana, basi tafadhali kama huwezi fanya hivyo,
just return me down so I may warn the others.
basi nirudishe tu huko chini niweze kuwaonya wengine.
Return me to the earth to warn the others not to get here.
Nirudishe kule duniani niwaonye wengine wasikuje huku.
Said, no.
Kasema hapana, usijali, huko ninao nabii huko.
Don't worry. I have my prophet there. If they don't listen,
Iwapo hawatasikiza, mimi mwenyewe nitawashikilia watoe hesabu.
I myself will hold them to account. Every time when Jesus is Lord radio,
Kila wakati katika kituo cha redio cha Yesu ni Bwana.
even now we are live on radio,
Hata sasa hivi tuko moja kwa moja hewani,
and there are millions of people awake now.
na kuna mamilioni ya watu ambao wako macho sasa.
Where will you run to?
Utakimbilia wapi?
What will you say?
Utasema nini?
Where will you hide
Utajificha wapi
when you miss the rapture?
wakati unakosa unyakuzi?
What will you tell the Lord?
Utamwambiaje Bwana?
These things of the earth.
Hivi vitu vya kidunia.
Who will go to heaven with even a cloth like this?
Ni nani ataenda mbinguni akiwa hata na vazi ambalo tumevalia hili?
We will wear glorious bodies.
Tutakuwa na miili ya utukufu,
Different bodies.
miili tofauti, miili mipya, miili ya milele.
New bodies. Eternal bodies. It will not matter whether you have an expensive watch or not.
Haitajalisha kama una saa ya bei ya juu ama la.
Let us be careful.
Hebu tumakinike sana.
I see
Naona
that my time is running out.
kwamba wakati wangu waendelea kuyoyoma.
When he sends me here,
Wakati ananituma hapa,
he takes over the programs.
anachukua ratiba mwenyewe.
Now he just heals a lot of people.
Sasa anawaponya tu watu wengi mno,
And he wants me to glorify him on every testimony.
na nataka nimtukuze katika kila ushuhuda.
Not much time for repentance.
Sasa hakuna wakati mwingi tena katika toba.
I see that my time is running out.
Naona kwamba wakati wangu unaendelea kuyoyoma.
One time in a dream,
Wakati mmoja katika ndoto
I heard his voice.
na nisikia sauti yake, na akasema,
And he said, one day I'll take you away from them.
siku moja nitakutoa kutoka kwao.
And then he said, it might be in the night.
Alafu akasema, yawezekana ni usiku
And they wake up, they will not see you again.
na wataamuka hawatakuona tena.
I woke up
Nikaamuka nikashangazwa mno.
and I was very shocked. Every time,
Kila wakati,
oh, if you don't come to our town, that's too far for me.
iwapo huwezi kuja mji wetu, uko ni mbali sana kwangu,
I will wait until he comes back to Eldoret.
nitangojea mpaka arudie Eldoreti.
And I said,
Na nilisema
don't bring even a penny.
usilete hata peni,
Hata ndururu.
hata ndururu,
Don't bring even a penny.
usilete hata ndururu, lakini atakuponya, awakomboe na kuwabariki.
But he will heal you, deliver you, and bless you. Since when?
Tangia lini?
Since when?
Tangia lini?
Since when?
Tangia lini?
Since when?
Tangia lini?
To a generation that loves money.
Kwa kizazi kinachopenda pesa,
How come
yawezekanaje
you cannot learn
hauwezi kujifunza
about the signs?
kuhusu hizi ishara?
Today,
Leo
you are born again,
umeokoka,
but tomorrow,
lakini kesho
back to the world.
unarudi kwa ulimwengu.
Pastors in Kenya,
Wachungaji hapa Kenya,
why would you even argue with repentance?
ni kwa nini hata mbishane na toba?
In fact, if you do that in Kenya today,
Na hata hivyo, kama unafanya hivyo hapa Kenya leo hii,
you just look ignorant.
wewe unakaa tu mtu usiye na wazo.
Hallelujah.
Haleluya!
Let the church wake up.
Wacha kanisa liamke.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of Matthew,
katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu
chapter 25,
mlango wa 25
verses 1 all the way to verse 14.
mstari wa kwanza kote kote hadi mstari wa 14.
Verse 13, 1 to 13.
Mstari wa kwanza hadi wa 13.
The wise church
Kanisa lenye hekima
was alert
lilikuwa makinifu,
and they entered
nao wakaingia
because of the oil,
kwa sababu ya mafuta,
the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
But
Lakini
in that very scripture
katika andiko lilo hilo
is the other church.
ni kanisa lile lingine.
They went out to buy oil.
Walitoka nje kwenda kununua mafuta.
How can you buy the Holy Spirit?
Unawezaje kumnunua Roho Mtakatifu?
But they were here.
Lakini walikuwa hapa,
They were burning their oil here also,
walikuwa wanateketeza mafuta yao hapa pia.
as the wise virgins were burning theirs.
Wakati wanawali wenye hekima walikuwa wanateketeza yao.
I was shocked
Nalishangazwa
that they actually,
kwamba kwa hakika,
literally,
kwa kihalisia
went to buy oil.
walienda kununua mafuta.
The Church of Christ in Kenya,
Kanisa la Kristo hapa Kenya,
where are you?
uko wapi?
Are you in the shops?
Je, mko pale kwenye maduka?
Your churches that are shops?
Makanisa yenu ambayo ni maduka,
Busy buying oil?
mkijishughulisha kununua mafuta.
The pastors and the bishops tell you,
Wachungaji na maaskofu wanawaambieni,
if you put a seed of this amount,
ukiweka mbegu ya kiwango hiki,
I'll pray and lay hands on you to get the anointing of this amount.
nitakuombea na nikuwekelee mkono upate upako wa kiwango hiki.
The church in Kenya,
Kanisa hapa Kenya,
where are you at this 11:59 p.m.?
uko wapi katika saa hii ya saa 5:59 ya usiku?
Are you busy buying oil?
Je, unajishughulisha kununua mafuta?
The Bible says,
Biblia inasema
when they had gone to buy oil
wakati walikuwa wameenda kununua mafuta upande huu,
on this side, the Messiah came from this side.
Mesia alitokezea upande huu mwingine.
It is a wake-up call.
Ni mwito wa uamsho.
There is going to be mighty healing here today in the morning.
Kwaenda kukuwa na uponyaji mkuu sana leo hii asubuhi.
The blind will see.
Vipofu wataona,
The deaf will hear.
viziwi watasikia, walema watatembea,
The cripples will walk. And they'll bring wheelchairs here.
na wataleta viti vya magurudumu vya ulemavu hapa.
Stroke, paralysis will be healed here.
Stroke na pia kupoozwa kutaponywa hapa.
You'll see them learning to walk here.
Utaona wakijifunza kutembea hapa.
But is that all?
Lakini je, hiyo ndio yote?
That's all you came for?
Je, hiyo ndio yote uliyokujia?
How about the soul?
Na je, hiyo nafsi?
How about the soul?
Je, nafsi nayo?
Why does he do this?
Ni kwa nini anafanya hivyo?
That he may win your souls
Hivi kwamba akapate nafsi zenu
for Jesus.
kwa ajili ya Yesu.
Let us wake up.
Hebu tuamke,
Time is over
wakati umekwisha
for the church.
kwa kanisa,
Time for playing church.
wakati wa kufanya mzaha kanisa.
Oh, I am a pastor.
Oh, mimi ni mchungaji.
Oh, I am a prophet.
Mimi ni nabii.
Name tags.
Tuko na mabandiko ya majina.
I am apostle.
Mimi ni mtume.
Oh, I am no. That time is out.
Hiyo wakati imekwisha.
The time for lies is over.
Wakati wa uongo umekwisha.
The moment of truth has arrived in the church.
Wakati wa ukweli umefika kwa kanisa.
Only the truth will set the church free now.
Ni ukweli pekee itaweka kanisa huru sasa, la sivyo
Otherwise, she can spoil for Jesus.
linaweza kumharibia Yesu.
Listen to me.
Nisikize.
Time is over in the church.
Wakati umekwisha kwa kanisa.
It is time
Ni wakati
to seek the anointing of the Holy Spirit.
wa kutafuta upako wa Roho Mtakatifu.
Remove the games from the church.
Ondoeni mizaha na misarakasi kwa kanisa.
The stories we had here,
Hadithi tulizosikia hapa
they broke my heart.
zilivunja moyo wangu,
That homosexuals have entered the church.
kwamba mashoga wameingia katika kanisa,
That the churches are closing down.
kwamba makanisa yanafungwa,
That there is immorality in the house.
kwamba kuna usherati na dhambi ya ngono na zinaa katika nyumba.
But he suffered. He suffered.
Lakini aliteseka,
They beat him until he fell down with the cross.
walimpiga mpaka akaanguka chini na msalaba.
The shoulder was broken
Bega lake lilivunjika
until he could not even carry the very cross that he was bringing to save you.
hadi hangeweza kubeba msalaba ule ule ambao alikuwa ameutwaa ili akuokoe.
He fell down.
Alianguka chini,
Nobody could help him.
hakuna yeyote angeweza kumsaidia.
And then
Halafu
everybody ran away from him.
kila mtu akamtoroka akamkimbia,
But Peter promised.
lakini Petero akaahidi.
He promised.
Aliahidi.
Peter promised.
Petero aliahidi,
He said, for me, I will not run away.
alisema kwangu mimi sitakimbia.
And then he also ran away.
Alafu naye pia akatoroka.
He was so poor on the hill,
Alikuwa maskini sana pale kwenye mlima,
very thirsty on the cross.
akiwa na kiu sana msalabani.
Nobody was there,
Hakuna mtu aliyekuwepo
even to give him water.
hata kumpatia tu maji.
The Savior,
Mwokozi, Mkombozi, Bwana,
Redeemer, the Lord. Where is the church
kanisa liko wapi
for which he paid such a heavy price?
ambalo alilipia gharama nzito kiasi hicho?
Where is the church
Kanisa liko wapi
for which he paid the price?
ambalo alilipia gharama hiyo?
Where is the church?
Kanisa liko wapi?
Where is the church?
Kanisa hilo liko wapi?
He told the Father,
Akaambia babake,
it is finished.
imekwisha,
I have done it.
nimeifanya.
Meaning
Kumaanisha kwamba sasa
that now she can be glorious.
anaweza kuwa wa utukufu.
Father, I have taken the burden.
Baba, nimeuchukua mzigo.
A man of sorrows
Mtu wa simanzi,
and familiar with suffering,
naye nazijua huzuni.
abused
Alitukanwa
before the cross and after resurrection.
mbele ya msalaba na hata baada ya kufufuka.
Until now,
Hadi sasa
the churches have been bought out, they ran bankrupt and empty.
makanisa yameanza kufilisika, yako matupu.
And when the bars buy them,
Na wakati mabaa yanainunua makanisa,
they change the inside.
yanabadilisha mkao wa ndani.
Alcohols, everything are being sold there.
Vileo na kila namna ya vileo na pombe yauzwa hapo.
Women are being found there. If you want a woman, you go there.
Wamama, wanawake wanapatikana huko. Ukitafuta mwanamke unaenda huko.
But what broke my heart
Lakini kile kilichoshika moyo wangu
is that the big cross that is on the door, on the wall of the church out,
ni kwamba ule msalaba mkubwa ulio katika ukuta wa kanisa upande wa nje,
even if it is inside on the wall,
hata kama ni sehemu ya ndani lakini ni kwa ukuta,
they leave it there.
wanaiwacha tu hapo.
And they say,
Na wanasema
that is like a monument.
hiyo ni kama munara,
So the people who are drinking with women and prostitution
kwamba watu wale wanaokunywa vileo na wanawake katika ukahaba
can do so as they look at the cross.
wanaweza fanya hivyo wakiangalia ule msalaba,
And they say,
na wanasema,
can you imagine this was a church?
je, unaweza kuwazia hili lilikuwa ni kanisa?
Jesus is being ashamed now.
Yesu anaaibishwa hata sasa.
Right now the Lord is being ashamed.
Sasa hivi Bwana anaaibishwa.
A man of sorrows.
Mtu wa huzuni,
He had no beauty to attract us to him.
hakukuwa na uzuri wa kutuvutia kwake hata sasa.
Even now, where is the church
Kanisa li wapi
that he died for?
lile alilolikufia?
He paid such a heavy price.
Alilipa gharama nzito sana.
These wounds here,
Haya majeraha hapa,
these have never healed.
hii haijawahi kupona,
He can see them.
naweza kuiona.
But where is the church
Lakini sasa li wapi kanisa
for which he paid such a price?
ambalo alilipia gharama ya kiwango hiki?